Muulizaji anasema kuna mambo yanajitokeza katika kutekeleza ibada. Mfano, sala inasaliwa kulingana na dhehebu husika. Kuna wanaofunga mikono, wasiofunga mikono, wanaosema amin baada ya surati al-Fatiha, kuna wasiosema, kuna wanaoleta kunuti katika sala ya alfajiri, wasioleta, wengine wanatoa salamu mbili mwisho wa sala, wengine moja. Je, hivi kufuata wanavyosali dhehebu moja unaposali nao na hali ya kuwa wewe ni dhehebu jingine, mfano wewe hufungi mikono, lakini unaposali jamaa ya wanaofunga mikono na wewe ukafunga na mengine niliyotangulia kuyataja, kwa kigezo cha baadhi ya wanazuoni kuwa walifanya hivyo, au kuwasalisha wanaotoa salamu mbili na wewe ukatoa mbili, lakini kawaida unatoa moja. Je, haya yanakubalika kufanya kwa kigezo kuwa baadhi ya maulama walifanya? Jawabu ya wenye ilmu ni kwamba mtu ambaye hakusoma, hakuwa na ilmu katika mambo ya dini, basi yeye fardhi yake ni kumfuata imamu wake yule ambaye amemwamini akamfuata, basi anatakiwa amfuate katika kauli zake na hayo matendo katika ibada. Yeye akishafanya hivyo, basi inakuwa wajibu wake ameshautekeleza, kwa sababu yeye hakusoma. Na hapa inakusudiwa mtu kama yumo katika madhehebu fulani na madhehebu ile inasema yeye mfano afunge mikono, basi akifunga mikono kwa sababu ni mwenye kufuata imamu wa madhehebu ile, hapana neno, huu ndio wajibu wake yeye kumfuata imamu wake. Na yule ambaye katika madhehebu yake imamu wake anasema haifai kufunga mikono katika sala, akisali anatakiwa asifunge mikono kwa sababu yeye hakusoma. Akimfuata imamu wake inakuwa wajibu wake ameshautekeleza. Asiyesoma kumfuata imamu wake ndio wajibu kwake yeye. Akishafanya hivyo, basi yeye hana jukumu. Ama yule ambaye amesoma na ilmu na amefikia daraja ya kuweza kujua dalili walizotegemea maulama na akaona kwamba kuna upande mmoja una uzito zaidi kuliko mwingine, akachagua upande ambao una dalili nzito kwa uoni wake, huyo bila shaka hilo ndilo ambalo linampasa alifanye. Hata ikiwa kauli hiyo haimo katika madhehebu yake, basi akachukua katika madhehebu nyingine kwa sababu ameiona ina nguvu zaidi. Huu ni wajibu wake yeye, kwa sababu yeye amefikia daraja ya kujitahidi na kuweza kujua kauli ipi ina nguvu. Ama yule ambaye hakusoma, kama tulivyosema, yeye wajibu wake ni kumfuata imamu wake. Na kwa maana hiyo ikiwa mtu anasali na madhehebu nyingine, yeye madhehebu yake inasema afunge mikono, basi wale ambao wafunge mikono ndio wanaofuata, anatakiwa na yeye anatakiwa katika sala yake afunge mikono kama ilivyo katika madhehebu yake. Na kinyume chake, yule ambaye hafungi mikono akisalishwa na ambao anafunga mikono, yeye anatakiwa asifunge mikono kama ilivyo madhehebu yake, madamu yeye hakusoma. Hilo litakuwa ni wajibu wake. Na bila shaka haya ni masuala ya khilafu baina ya maulama, na kwa hivyo walikuwa hawakusoma hawatakiwi kabisa kuwakosoa wengine, bali hata maulama baina yao hawakosoani, kwa vile kila mmoja na dalili yake aliyotegemea, na ni masuala ambayo yana nafasi ndani yake ya watu kukhtilafiana, kwa sababu hakuna dalili moja iliyokuwa ya mkato ambayo inakubalika na wote. Kila mmoja ana dalili yake ambayo anaitegemea. Kwa hivyo watu wanavumiliana na hawakosoani katika mambo kama haya yaliokuwa ya khilafu, ambao wanaita wao masail khilafia, kwa sababu inajuzu ndani yake khilafu. Ama ikiwa kauli ipo katika madhehebu ambayo inafuatwa zaidi na madhehebu nyingine, kama mfano mwisho aliposema hapa kutoa sala mbili wakati ambao unasali nao au unaowasalisha wanatoa salamu moja, au kinyume chake, ikiwa mtu ipo katika madhehebu yake kauli hiyo, basi hapo hapana kosa kama anaijua. Lakini kama madhehebu yake pia inaruhusu watu kutoa salamu mbili, akatoa na yeye salamu mbili kwa sababu wanaowasalisha wanatoa salamu mbili, Hilo hapana neno, kwa sababu ni jambo ambalo linakubalika hata katika madhehebu yake ipo kauli hiyo, ingawa inatumika zaidi ni salamu moja au kinyume chake. Wallahu alam.